So I think during the time of Roman Empire, na pia hiyo time ndio kulikuwa kumeanza kukuja na religion kama Christianity.
Mm-hmm.
Eh?
Oh, it's good, it's good, it's good.
All right, okay. So,
Mm.
bro, unajua a lot has been happening in Kenya.
Mm.
Sijui nilisikia vibaya ama ni ukweli, but anyway, kuna story fulani.
Yeah, yes.
Kuna story fulani inaitwa Nakba.
The Nakba.
Nakba,
Mm-hmm.
Nakba means catastrophe.
Yes.
Na hii catastrophe ili happen 1947 1948, na ilihappenia Palestines.
Yes. Yeah.
Inaitangwa Nakba, the Exodus of Palestines, kwa sababu in 1947
Uh-huh.
kulitokea kitu inaitwaje? Ilikuwa ni United Nations.
Mm.
They wanted to partition nini? They wanted to partition Arab states, Arab states, eh?
Yeah. Arab state, yeah.
Ikuwe like kuna Arab states na pia Israel.
Is Israel, eh?
Kwa sababu Israel hiyo time hawakuwa na place ya kwenda.
Yeah.
So what happened is 1947, 1948, United Nations waliamua kuchukua part of Arab states huko Palestine waweze kusettle Israelites.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So what happened ni kulitokea na militias wanaitwa Zionists, na those Zionists wakaingia hapo Nakba village kwa village za Palestines na wakaweza ua thousands of people na 700, more than 700,000 Palestines wakakuwa displaced, wakakuwa like refugees, eh?
Yeah. Yeah.
Na venye wali become refugees, kukakuwa like wakatoroka kwa sababu those Zionist militias walienda wakaleta vita, you understand?
Mm.
Wakapiga wase, wakawaweka uoga. Sa wase, unajua venye waliona, ukiona kuna ngori kama hiyo mnaondokea.
Mm. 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 Mm.
So wakaondokea. So vile waliondokea, United Nations, sio United Nations, like those refugees were not allowed to come back to their homes.
Mm.
So they became refugees with no place to go.
Refugees, yeah. Place to be, yeah.
So they were settled kwa nini hizi camp za marefugees, refugee camps Gaza, wengine wa Lebanon, wengine Iraq, wengine Syria, sehemu kama hizo, wakakuwa scattered all over.
Mm. Yeah. Mm. Oh.
So kuna kuwaga na nini, kuna kuwaga na memorial ya hiyo event ya Nakba ambayo yenye Palestines waga wanapatana kila March, mwezi wa March.
Mm. Mm. Mwezi wa Machi. Mm.
Mwezi wa March ni mwezi wa tatu, eh?
Mm.
Si ndio?
Mm.
Tarehe 15 waga wana remember hiyo event, naelewa, wana remember what happened, that genocide thing, the time they were chased from their homeland, wakaenda kuanza kuishi kwa refugee camp, you understand?
Yeah. The March. Yeah. Mm. That genocide, yeah, man. It's so sad, man. Mm. Mm.
So every March 15th waga wanapatana na they come with their keys, funguo, kwa sababu unajua wakati walifukuzwa It's like they just woke up in the morning, wakapata village yao inachoma.
15.
So those Zionist militias walibomoa, unaelewa, very many cities of Palestine, unaelewa, na wakai take over, wakatake their place.
Yeah, na yeah.
So waka displace all these people, wakakuwa displaced. So every March 15th waga wanapatana wakiwa wamebeba funguo, ina symbolize that they still want to come back to their home where they belonged, where they were chased from.
Wana zile yeah. Yes. Yes. Yes.
Na unaona, so they are not allowed to go back.
Yes. Why? Why like
Huh? They are not allowed to go back. Do you know?
why are they?
Kwa sababu Israelites waga wanasema that is their promised land.
Yes.
If you can remember the book of Exodus in the Bible, waga inasema the children of God wenye walitolewa Egypt na Moses wakapelekwa to their promised land yenye ilikuwa imepromisiwa Abraham.
Yeah. Mm. Mm.
So they say Israel, where they are, that is their promised land. And that was 1948. That is immediately after Second World War.
Yeah.
Unaelewa?
Mm.
After Second World War, they decided to go back to where they came from. So they were scattered all over the world. So they started collecting themselves together to go back.
Home.
That is like 1948, like it was like another exodus.
Yeah.
Unaelewa?
Mm.
Another exodus to go back.
Mm.
So hiyo issue imeleta problem sana, unaelewa?
Mm.
Kwa sababu question ni, eh?
Mm.
Before 1948, huh?
Mm.
Before 1948, before there was no Israel.
Mm-hmm. 1948. There's no Israel.
There was no nation by the name Israel before.
Called Israel.
So this nation was created in 1948 by United Nations so that they can settle them.
Yes.
Now the problem is
Yes.
the land they went to take, there were people who are living there.
Mm.
You understand?
Yes.
Like they repeated the same thing which happened during the times of Moses and Kina Joshua.
Mm.
When they came from the land of Egypt as slaves, they decided now we are not going to continue being slaves. You understand?
Yeah.
So they decided to move from Egypt, the Exodus.
The Exodus.
You understand?
Yes.
When Moses was performing those magics and stuff, huh?
Mm. Mm-hmm.
They crossed the Red Sea and they fought with very many kingdoms, Moabs, unaelewa?
Yeah.
Huh?
Mm-hmm.
They fought with very many kingdoms along the way.
Mm-hmm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ndio wafike wapi?
Wafike the Israel.
Israel. Yeah, mahali walienda kuzunguka the wall of Jericho seven times mpaka ikaanguka.
Mpaka ikaanguka.
Wasema Palestines bado ndio walikuwa pale, so they ran. So like now that happened during the times of Moses. They went, possessed the land. Na David, si nimekuchapia story ya David.
Yeah.
So wakaanza kuconquer and to conquer and to conquer, bado wakisongesha kingdom yao to conquer.
Ikigrow, kingdom ikigrow. Ikigrow.
Na ikafika time ya Solomon, kingdom ilikuwa iko very wealthy.
Yeah.
Na ikaendelea hivyo, they started losing it after Solomon. They started losing it pole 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 pole, na una understand, mpaka wakakuja wakakuwa conquered, eh?
Mm.
Na Roman Empire,
Mm-hmm. Yeah.
unaelewa?
Mm.
Time ya Roman Empire, hiyo ni time ya Jesus, unaelewa?
Mm. Mm.
So Roman Empire wakati ilikuja pale iliweza kurule for a very long time. So I think during the time of Roman Empire, na pia hiyo time ndio kulikuwa kumeanza kukuja na religion kama Christianity, eh?
Mm-hmm. Mm.
Eh? Religion kama ya Christianity.
Religion, yeah.
Ndio sasa ikaanza kukuja.
Unaelewa? Ukapata sasa ile Christianity wakati ilikuja, sasa ni kama Christianity it was wiping away the identity of Jews.
Yes.
Unaelewa? Kwa sababu unajua Christianity waga ina preach kwamba if you are a Christian then you don't need to be a Jew to be a Christian.
Yes.
So hiyo Christianity it was like it was wiping away
Jewish.
Jewish Jews.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
So na it succeeded. Unaelewa?
Mm-hmm.
Hiyo time of Roman Empire na kina Paul na kina Peter, they were preaching the gospel of Jesus, the Christianity.
Peter, yeah. The gospel, yeah.
The Christians, Christianity means the followers of Christ.
Yeah. The followers kina Romans, kina Jude, yeah.
Christians, they follow Christ.
They follow Christ, yeah. The letters of Paul, the letters of James, the letters of Timothy, the letters of to churches, yeah.
Yeah, yeah. Those were the letters which were being written to churches. Yeah.
The letters of
So during that time of Christianity, is like the fame of Jews ikaisha, na ukapata sasa everybody was converting to Christianity, whether you are a Jew or you are not a Jew. You understand? So I think that was the time yenye Jews ni kama waliisha. Unaelewa? Wakaoana na watu wengine na wakakuwa scattered all over. Sasa ukapata there is no nation of Israel again.
yeah.
Unaelewa? So unaona after all those years, more than 2000 years back, huh?
2,000 years, yeah.
Now Christians, not Christians but Jews, in 1948, they say they won't go back to their country. Unaelewa?
Yes.
So it doesn't make any sense. Kwa sababu during the time of Moses, unajua Abraham alipewa land na aliambiwa as far as you can see, I give you all that.
Yeah.
You want to say he only saw the ako kaland kenye kako hapo?
Ah, aliona kitu kubwa sana.
Huh? Huh? Unajua hii ni mambo ya brainwash.
Yeah.
Juu kusema ako kaland kadogo tu hivi. Huh?
Eh.
Wewe ukiambiwa ujikatie shamba, unakata shamba. Si unachukua Afrika yote.
Ay, bro, nachukua Afrika yote bro.
Hmm?
Nachukua Afrika yote mimi.
So I think hiyo story yao ya kusema eti they are going back to their country, kusema ukweli is a brainwash.
It's a brainwash.
It's a brainwash na hawa say the truth be told ni maconmen. You understand? Kwa sababu hiyo story ya Moses iliisha kitambo. Kwa sababu Abraham aliambiwa he is going to be the father of nations.
All nations, yeah.
Now how comes he's the only the father of one nation, Israel?
Of one nation, yes.
The father of
Nations.
Africa siko na nations.
Eh. USA,
Siko na nation.
Asia, Europe.
Siko na nation. So all of those are the nations zenye Abraham aliambiwa.
Of Abraham aliambiwa atapewa.
So there is no point of them kukuwa wanataka kujifanya eti we are the na hiyo, by the way, let me tell you, if kama kuna kitu nimeona ikiwa dangerous, it is to be radicalized by a religion.
Say hiyo mentality ni mbaya sana. Yeah. Exactly. Na mmesikia.
Una understand?
Mmesikia. Eh.
Kwa sababu ni Mungu yupi, eh? Ni Mungu yupi anaweza kukuallow unyanyase mtu mwingine?
Hakuna.
Ah, tuongee.
Hakuna Mungu, hakuna Mungu hapo.
Eh? Ni Mungu yupi anaweza kubali unyanyase mwanadamu mwingine na wewe ufaidike?
Hapo kuna hiyo ni shetani huyo.
Na people cannot see that.
They are brainwashed.
Hmm?
They are brainwashed, bro.
People cannot see that.
They are brainwashed.
The same people don't even believe in Jesus Christ.
And yet that man, he was here, he was real.
The United States believes in Jesus Christ.
Yes.
So United States is supporting them because this is called religion
Religious, religion politics.
politics. Unaelewa? United States is doing a mistake of supporting them kwa sababu hii yao ni cult. Kwa sababu how comes you say that You are going to kill people so that you can glorify God.
How?
How many people have they killed so far?
Amen. A lot of people.
Now they always make other nations look bad.
Yes.
Nimekueleza story ya Nakba. Unakuja unapata msee, nyinyi mlipewa, unajua ukipewa chance ya kwanza you lose it. Opportunities don't come twice.
Twice. They only come once.
They were given the first chance.
Chance.